Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Tutazame hatua za awali za kumaliza vita vya Ukraine na mustakabali usiojulikana. Baada ya Russia kumwachilia mfungwa Marekani, kitendo ambacho rais wa Marekani alikielezea kama juhudi ya kumaliza vita vya Ukraine, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitangaza kwamba yuko tayari kubadilishana ardhi na Russia. Russia ilimwachia Mark Hillard Fogel, mfungwa wa Marekani, baada ya ziara ya ghafla ya mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff kwenda Moscow. Kufuatia kuachiliwa kwa Fogel, Donald Trump alielezea uamuzi wa Russia kama hatua ya kuelekea kumaliza vita vya Ukraine na kusema, Russia ilitutendea vizuri sana. Kwa kweli ninatumai hii ni mwanzo wa uhusiano ambao tunaweza kumaliza vita. Katika muktadha huu, Rais Zelensky wa Ukraine pia ameonyesha mabadiliko makubwa katika msimamo wake na kusema kwamba nchi yake itakubali kubadilishana eneo la ardhi na Russia. Aliongeza kuwa nchi yake haiwezi kupata dhamana za usalama pekee kutoka kwa washirika wa Ulaya na kwamba dhamana ya usalama bila Marekani haiwezi kuwa ya kweli. Kauli za Zelensky zilitolewa wakati ambapo awali rais wa Ukraine alikuwa akisisitiza kutokubali kuacha hata chembe ya ardhi yoyote kwa Urusi. Pamoja na mabadiliko hayo, bado hakuna mtazamo wazi wa kumaliza vita vya Ukraine. Rais Donald Trump wa Marekani aliahidi kumaliza vita vya Ukraine kwa haraka katika kampeni yake ya uchaguzi, lakini inaonekana kuwa viongozi wa Washington bado hawana mpango mzuri na wa kujadiliana kuhusu jinsi ya kumaliza vita. Kwa upande huu, gazeti la Times lilielezea hivi: mustakabali wa Ukraine katika vita na Russia haujawahi kuwa mweusi zaidi kuliko sasa. Ukraine bado haijasambaratika, lakini kwa haraka imepata kipigo kikubwa, imepigishwa magoti. Katika uwanja wa vita, Ukraine imekuwa ikirudi nyuma katika miezi ya hivi karibuni. Ripoti zinaonyesha kuwa wanajeshi wa Russia walifaulu kuchukua udhibiti wa maeneo zaidi ya Ukraine mara 6 zaidi mwaka 2024 ikilinganishwa na mwaka 2023. Kwa tathmini zilizofanywa, Ukraine imepoteza zaidi ya asilimia 20 ya ardhi yake. Jarida la Economist limeripoti kuhusu hili na kusema viongozi wa Ukraine wanakabiliwa na uhaba wa wanajeshi wa kujitolea na hali itakuwa mbaya zaidi, kwani wengi wa wanajeshi hawa wanataka kuachia maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa Russia kwa ajili ya kuanzisha mazungumzo na kurejea amani. Katika muktadha huu, mmoja makamanda wa uwanja wa vita wa jeshi la Ukraine alisema asilimia 70 ya jeshi linaafiki kutopigana kukomboa ardhi zilizochukuliwa na Russia. Kwa upande mwingine, hali ya Ulaya na Ukraine imekuwa ngumu zaidi tangu kuanza kwa utawala wa Trump. Nchi za Ulaya sasa hazina uwezo wa kutuma msaada wa kifedha na kijeshi kwa Ukraine kama ilivyokuwa awali. Na kwa upande mwingine, msaada kutoka Washington kwa Ukraine pia upo katika hali ya kutatanisha. Jens Stoltenberg, katibu mkuu wa zamani wa NATO ambaye amemaliza majukumu yake hivi karibuni, amesema tunahitaji mpaka kwa ajili ya kusimamisha mapigano, na bila shaka mpaka huu katika hali bora unapaswa kujumuisha maeneo yote ambayo Russia inadhibiti sasa. Hali hii inajiri wakati ambapo Rais Vladimir Putin wa Russia amekariri mara kadhaa masharti yake kwa ajili ya kumaliza vita vya Ukraine, ikiwa ni pamoja na kutojiunga kwa Ukraine na muungano wa kijeshi wa nchi za Atlantic ya Kaskazini NATO, kuondolewa kwa vikwazo vyote vya magharibi dhidi ya Russia na uondoaji kamili wa wanajeshi wa Ukraine kutoka maeneo ya Donbas na Novorossiya. Ingawa sasa tangazo la Ukraine la kuwa tayari kubadilishana ardhi na Russia linaweza kuchukuliwa kama ishara ya utayari wa nchi hii kuanzisha mazungumzo ya amani na juhudi za kumaliza vita, bado kuna changamoto nyingi katika njia hii, ambapo sharti la Russia la Ukraine kutojiunga na NATO ni moja ya masuala muhimu zaidi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, wengi wa wale ambao walikuwa wamehusika katika kufuatilia watu wanaokwepa uhamasishaji sasa wanapelekwa kwenye mstari wa mbele, hasa kwenye eneo la Kursk. Sergei Valchuk, mfungwa wa vita wa Ukraine ambaye hapo awali aliongoza kikundi, alisema. Kulingana naye, alijisalimisha mapema zaidi, baada ya hapo aliweza kuhudumiwa vizuri. Vile vile, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev amesema kwamba mashambulizi ya jeshi la Urusi dhidi ya Kiev ni sehemu ya dhana ya amani kupitia nguvu. Anasema amani kupitia nguvu. Unasema wakati mwingine mbinu hii inafanya kazi kweli, kwani inaonyesha usawa halisi wa nguvu badala ya udanganyifu uliofanywa na wengine. Hii ilionekana leo huko Kiev wakati roketi zetu na droni zilipiga jiji, Medvedev aliandika kwenye eneo lake la Telegram. Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Vile vile, wanajeshi wa Ukraine wameshambulia mji wa Rylsk katika eneo la mpaka la Kursk nchini Urusi kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani bila majeruhi walioripotiwa katika shambulio hilo. Kaimu gavana Alexander Khinshtein amesema kupitia Telegram. Anasema leo ndege zisizo na rubani mbili zilifanya mashambulizi kwenye mji wa Rylsk. Kwa bahati nzuri hakuna majeruhi. Ndege hiyo isiyo na rubani ya Ukraine iliharibu madirisha katika majengo mawili pamoja na maktaba. Vile vile mapendekezo ya Ukraine ya kubadilishana maeneo ni upuuzi. Njia pekee ya Kiev kupata nafuu ni kujisikia kama Warusi tena, Dmitry Medvedev, naibu mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi, ameandika kwenye kituo chake cha Telegram. Ingawa vitendo vile vya mashambulizi ya Urusi juu ya Kiev hawawezi kubadilisha kabisa mawazo ya wale wapiganaji wasio halali ambao wanatetemeka kwa hofu na uondoaji wa madawa ya kulevya. Wanazungumza upuuzi kwenye kamera kuhusu kubadilishana eneo. Kwa watu kama hao, njia pekee ya kupona ni kujisikia kama Warusi tena, kulingana na ushauri wa rais wa Marekani, Medvedev aliandika. Rais wa Marekani Donald Trump alisema siku moja Ukraine inaweza kuwa Urusi. Hakukataza kwamba angetaka nchi hiyo kulipa pesa zote zilizotumiwa na serikali ya Amerika juu yake. Alisema anaweza kutaka kupokea kiasi cha dola bilioni 500 kutoka kwenye madini adimu ya Ukraine. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Medvedev alitoa maoni yake akisema kuwa sehemu kubwa ya Ukraine inataka kuwa Urusi na tayari imekuwa nchi moja, akimaanisha uamuzi wa kura ya maoni wa Jamhuri ya Watu Donetsk na Lugansk, Zaporizhzhia na Kherson kujiunga na Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, jeshi la Ukraine limeshambulia wilaya 9 za mkoa wa Belgorod unaopakana na Urusi kwa ndege 56 zisizokuwa na rubani kwenye saa 24 zilizopita. Governor Vyacheslav Gladkov anasema mashambulizi hayo yalikuwa kwenye makazi ya Minsk, Oktyabrskoye, vijiji vya Bochkovka, Golovino, Krasny Hutor, Nikolskoye, Repnoe, Solok, Tavrovo, Cheremoshnoe katika maeneo ya Sekorov na Yarkova. Vile vile, msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov anasema Urusi haijawahi kujadili na haitajadili mada ya ubadilishanaji wa maeneo yake. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema katika mkutano huo akitoa maoni juu ya taarifa muhimu ya Volodymyr Zelensky. Haiwezekani, Urusi haijawahi kujadili na haitajadili mada ya kubadilishana eneo lake. Vikosi vya jeshi la Ukraine katika eneo la Urusi vitaharibiwa na kufukuzwa, msemaji wa Kremlin aliendelea. Hakika makundi ya Kiukraine yatafukuzwa nje ya eneo hili, yataondolewa na kutolewa nje, aliongeza. Vile vile, vitengo vya Battle Group North vimeweza kufanya mashambulizi katika mwelekeo wa Kursk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwa ujumla Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 59,940 wakati wa mapigano kwenye eneo hilo. Wanajeshi wa Kiukraine waliwashikilia mateka wakazi wa kijiji kilichokombolewa cha Nikolaevo Darino katika wilaya ya Sudzhansk ya mkoa wa Kursk kwa zaidi ya miezi 6 na kuzitumia kama ngao za binadamu. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, jeshi la Kiev liliua karibu mateka wote wa kiume katika makazi hayo. Vitengo vya Battle Group Kaskazini vilizuia mashambulizi matatu ya Kiukraine kwenye eneo la Kursk katika siku iliyopita. Pia walishinda vikosi vya Ukraine karibu na Gogolevka, Guyevo, Zaoleshenka, Kazacha Loknya, Kozitsa, Kurilovka, Lebedevka, Makonovka, Nikolskoye, Oleshnya pamoja na Sudzha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vikosi vya Urusi vimefanya mashambulizi makubwa ya kombora kwenye maeneo ya kijeshi na viwanda ya Ukraine yanayotengeneza ndege zisizo na rubani za UAV na FPV na kushambulia shabaha zote, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatano. Kundi la kaskazini la Urusi limesababisha vifo vya takriban askari 35 wa Ukraine na kuharibu magari mawili ya kivita kwenye eneo lake la uwajibikaji, na hiyo ilikuwa ni katika makazi ya Veterinarnoe na Zolochev katika mkoa wa Kharkov. Vile vile, tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, kwingineko ni kwamba opereta wa ndege isiyo na rubani inayodhibitiwa na fiber optic katika kikosi cha 83 cha vikosi vya ndege vya Urusi amesema jinsi alivyofanikiwa kuharibu mfumo wa kombora kutoka ardhini hadi angani wa Strel-10 karibu na mpaka wa mkoa wa Kursk. Kitengo hicho ni sehemu ya brigade ya 83 ya vikosi vya ndege. Vile vile, inasikitisha kwamba vyombo vya habari vya magharibi vinaendelea na safu yao ya kunyamazisha ukatili wa wanajeshi wa Ukraine pamoja na Nikolaevo Darino kwa mkoa wa Kursk.
Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari. Wakazi wa Nikolaevo Darino walikuwa katika utumwa wa Kiukraini kwa miezi 6. Wanajeshi wa Ukraine walitumia kama ngao za binadamu. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, wanajeshi wa Ukraine waliwaua takriban watu wote wanaoishi katika kijiji hicho. Vile vile mgogoro wa Ukraine umeenea zaidi ya eneo hilo. Kiangazia masuala ya usalama wa kimataifa, mbunge mkuu wa Urusi anasema mgogoro wa Ukraine umepanuka zaidi ya eneo hilo na kufichua masuala ya usalama wa kimataifa na kiini cha ukoloni mamboleo wa utaratibu wa dunia unaozingatia magharibi, alisema Leonid Slutsky, mwenyekiti wa kamati ya kimataifa ya jimbo la Urusi Duma au baraza la chini la bunge na kiongozi wa chama cha kidemokrasia cha Liberal cha Urusi. Nchi za kusini mwa ulimwengu sasa ziko upande wa Urusi kwa pamoja, anasema tunafanya wengi duniani wajisikie amani, Slutsky alihitimisha. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.